Mpumbavu wewe. Nikamwambia wewe hutaki kufikiri, unataka kufanya inda. Sasa na sisi kwenye inda ndo wenyewe tumezaliwa ndani ya inda sisi. Mnifahamu? Sisi tumezaliwa ndani ya nini? Ndani ya inda. Hakuna katika Afrika Mashariki kuliko watu wa mji huu mkongwe na watu wa Mombasa mjini kwa inda. Halafu akasema tena la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadhalilishe watu watu wengine. Huna haki ya kumdhalilisha mtu. Wewe ni mtu na unayemdhalilisha naye ni nani? Mtu. La yaskhar qaumun min qaumin, wasidhalilishe watu watu wengine, kujiona wao bora kuliko hao wengine wote. Inakataa kudhalilisha, inakataa kubagua, inakataa kunyanyasa, kutesa binadamu, kumtesa binadamu mwenziwe, kumdhalilisha binadamu mwenziwe. La yaskhar qaumun. Na kasema wasi, manake hii la hapa la nafia, la nahia, ni la nahia, sio la nafia. Nimekwambia ni kuna la mbili, kuna la nafia na la nahia. La nahia inakataza, la nafia inakataa. Ukisema siendi ni tofauti na kumwambia mwenzako usende. Usende maanake umemkataza. Siendi umekataa wewe tu kwamba mimi sitaki kufanya hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema la yaskhar, na ina sekna. La nahia kazi yake kusababisha jazm, ikiwemo hiyo sekna. La yaskhar, wasidhalilishe. Kwa hivyo anakataza qaumun, watu, min qaumin, watu wengine. Hiyo ni Suratul Hujurati kwa aya iliyotajwa aya 11, sura ni 49. Na aya nyingine inasema wala taqrabu zina, wala msisogelee zina. Achilia mbali kuitenda, kuisogelea. Yaani kuitenda sasa itakuwa mimbabi au la imekatazwa. Mtu mmoja anasema si Qur'an nasema tusisogelee tu. Nikamwambia ngoja nikupe mfano. Wewe kichwa chako kibovu sana. Ikiwa mahala pana box ya umeme halafu iko wazi na waya zinacheka na ziko uchi zile waya, hazina hata ile nini ule mpira ule uliofunika, alafu imeandikwa usisogelee hapa. Tafsiri yake itakuwa maana yake nini? Kwamba kwenda kugusa si tatizo, kilichokatazwa kusogea tu. Mpumbavu wewe. Nikamwambia wewe hutaki kufikiri, unataka kufanya inda. Sasa na sisi kwenye inda ndo wenyewe tumezaliwa ndani ya inda sisi. Mnifahamu? Sisi tumezaliwa ndani ya nini? Ndani ya inda. Hakuna katika Afrika Mashariki kuliko watu wa mji huu mkongwe na watu wa Mombasa mjini kwa inda. Afrika Mashariki nzima kwenye Kiswahili wenye inda ni sisi, watu wa mji mkongwe huu na watu wa mji mkongwe wa Mombasa, ndio tunajua inda. Aweza mtu kukupikia basmati akwambia kula hiyo, hujawahi kula maisha yako wewe. Kula hiyo. Inda ndogo hiyo. Kwa sisi waungwana huli. Yule usema kweli bwana, hii ndio mara yangu ya kwanza. Anaendelea kula. Kumbe unafanywa inda. Tumefahamiana? Uwezo kupita mahala unapita shekhe wetu huyo, shekhe wetu huyo, ukishapita sasa ana lolote. Shekhe wetu ile inda, sio shekhe wetu kwamba unakuheshimu wako unakufanyia inda. Sisi ndio mabingwa wa inda hapa, watu wa kisiwa hichi na hasa huu mji huu na watu wa Mombasa. Siku hizi imepungua pungua tu kidogo. Mpaka leo wewe kwa ni Ahmed Baharani ujione kama una inda wewe mwenyewe hapo ulipo. Una inda ngapi unazifanya hapa na mimi nazivumilia. Sishakuzoea. Hiyo moja sasa hivi unaifanya ni inda. Sishakuzoea. Kama hujazoea Ahmad, watu wa mjini utakasirika, utatafirika. Wachukulie tu kwamba ndo tabia zipo hizo, eh? Tuko watu namna hiyo, tunapatikana watu wa inda, eh? Ezi mtu anakuona umekonda kabisa, watu Mombasa umekonda kabisa. Ah, nakuona mambo yako mazuri watoka Ulaya. Kumbe umekonda na kuona hivi viwazi wazi. Maana hizi ni sasa nakwambia mambo yako mazuri watoka Ulaya. Ah, mimi natoka Ulaya mtu nimekonda, nimebakia kama nini, mifupa inaonekana natoka Ulaya vipi? Lakini inda hizo sasa za kuelewana, eh? Tumefahamiana, eh? Si ndio hivyo. Kuna mtu mmoja alifanya kitambi kikawa kikubwa sana, akapita mahali akasema, ah, siku nyingi tulikuwa tunatafuta mitungi yetu imepotea. Hujaficha wewe mbona? Eti ataficha mitungi mtu ndani ya tumbo. Yote ni kejeli na inda tu zimejaa tele katika miji. La yaskhar qaumun. La yaskhar qaumun min qaumin, eh? Wasiwafanyie watu mizaha au nini dharau watu na watu wengine. Kasema mbele asa an yakunu khairan min, mwenda wakawa wao ni bora kuliko wengine. Na hii wala takrabu zina, msisogelee.
Al-Isra hiyo iko wazi, sura Al-Isra ambayo ni sura 17 aya 32, kwamba msisogelee manake msifanye.